Duncan Bundi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyamira.
Kwingineko, Kenya iliandikisha zaidi ya mimba 300,000 za utotoni miongoni mwa wasichana wa kati ya umri wa miaka 10 hadi 19 katika mwaka wa 2021. Licha ya Wizara ya Elimu kuagiza kuwa wasichana hao warejee shuleni baada ya kujifungua, watoto waliozaliwa na wasichana hao mara nyingi huachwa nyumbani kwenye malezi ya watu wengine. Laura Otieno alizuru kaunti ya Homa Bay, mojawapo ya kaunti zinazonakili idadi ya juu ya mimba za utotoni, ambapo waathiriwa hufunzwa mbinu bora za kuwalea watoto wao.
Asubuhi katika kijiji cha Maguti, eneo la Kendu, kaunti ya Homa Bay, Zaki Adhiambo anamaliza kazi zake za nyumbani. Bintiye Hidaya Achieng mwenye umri wa miaka 17 anadurusu vitabu vyake. Hidaya alipata ujauzito alipokuwa na miaka 16 alipokuwa nyumbani baada ya kukosa karo.
Sasa nilikuwa natafuta pesa, hata venye hata tulikuwa tuna uwezo wa kukula. Babangu alitupangia nyumba mahali na yeye aliishi mahali. Akaenda akarudi tena. Akaniambia, akaniuliza uko na mimba? Nikakataa juu niliogopa. Alama nyingine hapa kwa macho yangu hivi nyekundu. Hapo ndo alipiga hadi ikafura. Hadi macho yangu ikaziba.
Hidaya ni miongoni mwa wasichana katika kaunti ya Homa Bay walioathirika na mimba za mapema mwaka 2021. Kulingana na ripoti iliyochapishwa na Baraza la Kitaifa la Idadi ya Watu nchini, kaunti ya Homa Bay iliorodheshwa ya tatu kwa mimba za utotoni kote nchini na ilikuwa kati ya kaunti 9 zilizochangia asilimia 56 ya jumla ya mimba hizi. Leo Hidaya anamleta binti yake kliniki. Hapa anajumuika na wenziwe ambao pia walipata mimba mapema. Chini ya mradi wa Smart Start, wasichana waliopata mimba za mapema hupata mafunzo kuhusu malezi bora ya wanao.
I will just have to teach these mothers on how to manage these children within the first 1,000 days. That is when all the domains of development of a child is developed. And the child feels loved. And emotionally, this child is going to grow somebody stable emotionally.
Katika kaunti ya Homa Bay, mradi wa Smart Start umewajumuisha wasichana 10,851 katika muda wa mwaka mmoja uliopita. Wakiwa wamegawanya katika makundi, wasichana hao hukutana kila Alhamisi katika vituo mbalimbali vilivyoko hospitalini. Aidha, mradi huo pia huwahusisha vijana walio shuleni ili kuwafunza kuhusu athari ya mimba za mapema.
So we talk to them, we hear them out, and we also have sessions whereby they can ask those internal questions that they've been wondering about rediscovering themselves.
Kete onyuol nyathineno to ket koro in ema kaka inyalo rite.
Tusiwatekeleze watoto wetu wanapopata ujauzito.
Nyuol ok rach, tuo ema rach.
Ni heri ajifungue kisha umpe ushauri kuhusu athari ya mimba za mapema.
But kata sani ni wageng'o ni konyuol nyithindo to watero gi ni wadhi geng'o negi.
Kama mimi hapa namlea mjukuu wangu na naona kama binti yangu anajizatiti kumlea mwanawe.
Wageng'o nyuol to ok wageng'o tuo. Koro en monyuolo ong'i kaka onyalo ritore.
Nina imani kuwa nitapata hela ili arejee shuleni apate maisha bora zaidi kwa manufaa yake na mjukuu wangu pia.
Lakini ich to ok gol. Ich kosebiro to nyuole kete mondo dhano onene. Koro kata kotho to otho ni onyuole.
Kwa sasa, mradi wa Smart Start umetekelezwa katika kaunti za Homa Bay na Siaya.
Huku takwimu zikionyesha kuwa idadi ya mimba za mapema zinapungua, wadau mbalimbali wanataka miradi kama hii itekelezwe kote nchini ili kuhakikisha kuwa watoto kama hawa wanakuwa ipasavyo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.